Wonga le banquier. Silence na yo eza kolelisa ngai kaka. Madame Tete Wonga.
Mosiku esalami na kati ya motema, transfo d'amour eziki, amour ezwi bapanne sèche, catastrophe d'amour. Nabeli prister panne sèche bolingo, motema eza na besoin carburant d'amour. Maboko na yo berceau na ngai, onalukaka Claude Wonga.
Inspecteur Miguel Mbongo. Salon Interstar London.
Moteki cercueil atekaka toujours na esengo, mosombi asombaka ngo na mawa. Wonga na ngai receveur azobelela kinga sani zando, nabeleli yo Claude Wonga, destination ya love na ngai.
Malela de London, motema ya Fifi.
Ede mopasa matete ya Claude Wonga.
Maître Ben Sulubika de London. Olivier Bamba de London.
Naza mwasi, naza nanu elenge, suki ya pembe ebimi nanu te, naza mwana moke, kaka yo moto na.
Kuona hii mwalimu wao yuko hapa amewafundisha mambo ya packaging, value addition, processing na wanafanya testing, wanajua ni vipi ambavyo iko na content gani. Eti hizo ziko kwa soko.
Zinauzwa.
Naweza hata nikaziona kabisa vizuri. On raw state. So ikifika hapa inahitaji just ya grinding. Hizi zinatumika mara nyingi wakati unafundisha, making work easier or for fine product. Kama hii ni multipurpose. Hii inaweza kutumika kama sandpaper ama kama cutter. You just change the edges. Alafu uzuri wake ni ukizoea kuzitumia hata uhitaji uajiriwe na mtu, unajiajiri wewe mwenyewe tu. Practical kama watu wanaambiwa uwe unajikinga, wengine unaona kwa mijengo wanaambiwa vaa, hawajui. So hii watu tunakuja tunawafanyia sample. Kwa mfano mtoto amevaa hii by nyuma, unakuja unaigonga na kitu ambazo ni modern, na hizi uzuri wake ukiwa tu na hizi, mwanafunzi akipata kuelewa kusoma hizi na product zingine ziko within, practically inakuja inampatia ule kujiamini na kufanya kazi kwa kweli. Confidence hata ya kujua kutumia, both girls and boys wanajua. There are different types ambazo unatumia wakati kama uko mahali ambapo hakuna stima. Watoto wako na, tuko na videos nyingi zao wakitumia modern one, meaning hizi ni modern. Ni modern kwa sababu imetengenezwa vile itakuwa na usalama wakati mtoto anaitumia, na wakati tunawafundisha kujua ni machine ukishajua kuitumia directly una make product ambazo zinakupatia pesa. Practical iko hapa, practical iko kwa topic inaitwa tools for production, meaning sasa watoto wetu Bridge of Hope hawasomi tu kusikia, wanasoma na wanatekeleza. We have samples of things wanatumia wakitumia hii machine. Many schools will teach lakini hawatafanikiwa kuipata. We have different types hizi machine ambayo inaweza tengeneza almost 30 products from stool, meza, sofa set, coffee ambayo ikitengenezwa, ukiimagine vile Nescafe kile unatumia, alafu sasa una make original coffee without chemicals and everything, kama vile watu wanatengeneza unga wa hii hizo mishipi hapo tuchanganye na hizi mishipi ya lining hizo. Sasa wapata mtoto box ni yeye tengeneza mshipi, but tutakutumia picha zake.
Vitu zinaenda kwa market directly. We have some product mingi wanaweza. So ile reality inakuwa this is a real thing. It's not just mawazo tu, ni kitu tu wanatengeneza na real design, real model. Hapa from pieces, mtoto alikasirika akasema mimi nataka nijue. Fundi akatake charge, akapambana, akamwonyesha. Wengine wanatumia hizi the leftovers za timber, no? Na wengi hata huwa wanabeba, akifika nayo nyumbani, jirani akimuona nayo anamwambia niuzie. Sasa unapata sasa hii ni part of store. We call it a store because it has different things when we use them. Kuwa lid kwa ni pale tulikuwa natumia kama lid kwa hiyo cage, but eventually tukaona ikiwa kwa maji inaharibika. Sasa tukaanza kutumia hiyo ya plastic, hii utaziona. So unapata hizi watu wanaziona ni waste, but sasa hizi ni pipe. We join them using those joints kama hivi sasa. So ikisha joiniwa hivi sasa, hiyo crate inakuja hapa katikati like you'll see tukienda kule. So hii ina suspend, ina act kama suspender. Sasa ikiwa kwa maji, maji yakienda chini inaenda nayo, maji yakija juu inakuwa hivi. Hii kitu naweza itumia kama water ya chakula ya kuku. Ukiwekea chakula hapo na unafunika, kuku anadona kila kuku. Unaweza itumia pia kama ya kumlisha ama kumnywesha maji. Alafu pia ni suspended garden. Ukiibandika hivi inakuwa ni shamba sasa. Sasa unapata zikiwa zimepandwa hivyo, hizi mboga zito kama spinach hivi zinamea vizuri sana. Haya mawe tuliyatoa Rabai. Tulipokuja ile jiwe ya kwanza tulikata hapa, tuliisafisha tukiwa tunatumia grinder. Ikatengeneza kitu kizuri sana, meaning hii ni kama ile unaweza tumia kuchonga kama vile wanyama, vile elephant sculpting hiyo. So hizo topic ziko kwa class na kufanya unapata kwa craft, creative art and sports, unapata you can have the resources na ni hata ukienda unayapata iko excess under value addition. Sasa hii ni sawdust ambayo wakati tulikuwa tunapasua mbao hii, sasa badala ya kuiachilia ama kuitupa, tukihifadhi hivi, kuna mashine ni vile hatujaileta hapa, inaitwa compressor. Sasa hii unapata the briquettes. Huwa inatengenezwa tu barrel ama tube ngumu, inatumia hydraulic. So unapata mita 2, hiyo hydraulic ikisukuma zinakuja zinakuwa a half foot, kanakuwa ni kazito kama mawe, meaning when you are cooking ukitumia kamoja kana preserve a lot of energy ukiwa umeka enclose. So na hiyo machine inaweza tengenezwa na tukatumia hapa si ama pia hizi ni mafuvu ya nazi haya. Na tuliona siri ya hiyo, tukapata mashine nyingine Nairobi kule Utawala ina crush hizo mafuvu, zinakuwa sasa zinaweza, ukizianika zinaweza zikazipress. Sasa huwa naangalia vile zinaokotwa zinatupwa Mwakirunge. I just feel like we need to empower young men to know that hizi ni product tukitumia zinatumika hata jioni kwa manyumba zao ama pia kwa community ama kwa wenye hoteli na vitu kama hiyo. Now nyasi iko available, meaning you can turn hizo waste into marketable product, and that is now the idea the Bridge of Hope Resource Center is looking forward to meet. Sometimes it's not possible to do it alone. You have to have the company of the like-minded.
Hizi cabro ni za kununuliwa, but tushapata mold, tumefundisha watoto kutengeneza kwa kutumia tu the kokoto, the normal waste. Kitambo hawakuwa wanaelewa inatumika na nini ama unafanya aje, but tumeonyesha mold, how you mold na unatengeneza tu concrete, and in the near future tunataka watumie pia waste za hizi nylon and other plastic. Unaona? Kama hii sasa, mtoto alikuwa akicheza na chupa, nikawapatia homework, nikawaambia nao use whatever you are holding and make something. Sasa hii design ikiunganishwa mbili inakuwa inatengeneza zile kama zile unaona kwa balcony.
Balusters.
Balista sasa. Kuna mtu atasema hataki ikiwa round, nataka ikiwa nusu. So wanakata chupa inakuwa ni katikati and the product is good.
Anza kujitetea na hata
Eh.
These will be sofa sets. Be sofa sets, very comfortable. Na sofa set unaweza ikalia mahali popote. Kama sasa kule kwetu baharini, kule hoteli tunaenda kuonyesha, we will be using this because haiwezi rust, alafu it's durable. It's durable because of ilikuwa tairi yenyewe haiwezi kuoza. Hizi ni baadhi ya vitanda made of hardwood, ni Casuarina, very strong tree. On the process wale mafundi na empower wakitengeneza wakiwa na wanafunzi, baadaye sasa tunaziuza so that wao wako available kwa community, kwa sababu instead of importing the work of this or the use of the same inasaidia. So tunatumia hii bench, watoto wanafanyia vitu zao hapa wakiwa under the shade, so inawasaidia, hakuna ile commotion kubwa. Then wanafurahisha sana kwa Bridge of Hope sababu hizi zilikuwa ni waste, but wamediscover wakiziweka angling vizuri wanaitumia sahii inakuwa ni kama key holder, na zingine wanatumia kama hizi labels za milango.
Ah, imeandikwa 20.
Unaweza pata rooms zile ziko labeled room A ama A20 ama A.
Mm.
So through Bridge of Hope tukiwa na resource center ambayo iko equipped vizuri, unapata watoto watakuwa na akili nyingi na employment na creativity itakuwa ina mashiko kwa sababu itakuwa iko practical.
Itakuwa juu.
Nyumba bila kuchimba, this was an idea watoto pia. Hii structure imetumia hardwood na bolting process system kama ya bridge. Hata kule tutaenda kule utapata inatumia bolting, ndio inakuwa iko strong. Sasa unaweza pata temporary houses zinaweza undwa zikiwa ziko suspended to this extent. So we also intend now to teach them how to utilize solar. Instead of now using power, nataka tutengeneze power solar plant. Kama jua sasa vile liko jingi hivi, na ukiangalia hiyo structure hapo juu imetengenezwa na mabati. We intend to have a very big resource center ambayo itakuwa inaleta the modern way of doing things like climate change mitigation and adaptation. Tukiwa na solar tutapata hizo machine zitachajiwa tukitumia solar. We reduce the cost of production kwa sababu ukitumia stima gharama inaenda juu, lakini ukitumia solar kucharge hizo product na product zingine ziko available, unaendelea tu kupata faida because ile pesa ungelipa stima ndio hiyo unapunguza kwa hiyo solarization. Simlaw Company wametupatia partnership, wanatu provide na seeds. Sisi tukifundisha watoto tunawaambia sio kila kitu utakuwa unanunua dukani. Through farming of cabbages, onions, tomatoes, pumpkin is part of health. Na vile tuko nao pia kwa sports tunawafundisha the alternative feeding ni when you make your natural food. So Such company walitu trust because they have seen us doing farming, though in small scale. Now we want to upscale to larger capacity to accommodate even sales to the community, pia kuassure the community that the product that they are feeding in is healthy, to ensure also reduction of magonjwa kama yale yanasababishwa na hizi cases zingine funny funny ama za madawa madawa. Then recycling and waste management or creativity. Si mtu watu wakija mara moja watafikiria hizi ni mbao, but this shelf is made of pipes joined with straps alafu na cardboard. So unapata when we are talking of critical thinking and problem solving, ukitaka shelf si kila siku utakata mti. You can improvise, na improvisation is a very good lesson for them, a topic in pre-technical, and inasaidia because it is serving the purpose of making product from waste or alternative use of things.
Claude Wonga le banquier. Silence na yo eza kolelisa ngai kaka. Madame Tete Wonga.
Mosirko esalami na kati ya motema, transfo d'amour eziki, amour ezwi bapanne sèche, catastrophe d'amour. Nabeli prister panne sèche bolingo, motema eza na besoin carburant d'amour. Maboko na yo
Ilikuwa trela mbili mpaka kule kwa ile Mkilifi wapasua mbao, because gharama ya kujenga hiyo hoteli ilikuwa 10.2 million, but unapata sasa ile pesa ukipata 2 million inakusaidia tu kununua material. Sasa ndio imekuwa ina attraction vizuri, na we are hopeful hii hoteli ikikamilika tu hivi ita open up mambo mengi sana. Ukiangalia watu wa kutoka Miritini, Jomvu yote nzima hakuna beach, hakuna beach mpaka Nyali.
naza mwasi, naza nanu elenge, suki ya pembe ebimi nanu te, naza mwana moke. Kaka yo moto olakaki ngai merveille, plaisir ya bolingo, olobaki yanga na yo secret ya drap na couvre-lit,
Andy Salon Barking Road.
obimisi secret ya chambre
Resource center itakuwa inasaidiwa na vitu practical kama hizi. Watoto wakicheza ama teams zikikuja zicheze pale. So hiyo hoteli itakuwa ni refresher joint, ambapo sasa people can swim because sasa huku tutakuwa tuko na zile life jacket. People can eat fish or they can enjoy the mandhari.
Le boss
Bridge of Hope ni kama iliungana na organization zingine kucollaborate na wao tukiwa na several boats. Boats haitakuwa expensive kwa sababu tunajiunda sisi wenyewe, tunafanya tour sasa. So meaning the more inakaa kwa maji, the more hata kuna advantage. So you cannot charge people expensive because expenses huwa inatokana na hiyo mafuta. So wazungu missionaries walifika wakalanda hapa, walitumia haka kabarabara unavyokaona hapa hivi, na ukiangalia mpaka kuna remains ya hiyo construction walikuwa wameitengeneza, ambayo ni haya mawe unayoyaona hapa. So this is a jet the missionaries used after parking, ndio wakaenda wakajenga kanisa pale, kisha baadaye na walipata hapa pana mbu wengi, ndio waliproceed sasa na hiyo mkono ukaenda mpaka Rabai. Sasa ndio sasa ile ndio huwa inasemekana ndio ya kwanza huko. So being a place that iko na knowledge na history, Bridge of Hope ikaungana na Jomvu Women in Fisheries and Culture, ambapo mimi ni secretary.
Na tulianzisha tukawa na hii idea ya kuconstruct a floating restaurant. So this will be the peak ambapo this is section ya reception.
Souffrance na nga otie elango elevateur po emata makasi nga baloki nga koluka toni mawa.
Hii itakuwa reception ambapo itawekwa roof. Hii miti itaondolewa. Ikiwekwa roof itajengewa ka bridge kutoka pale kuja mpaka hapa. Ukiwa hapa unaweza ona ni kama kuna barabara sasa. Sasa hii barabara ni ya this as a reception, itakuwa na description ya mambo ya blue economy, alafu maji yakiwa yamejaa. This is all weather hotel. Maji hata kama yamejaa, sababu hiyo yanajaa mpaka pale, itakuwa na uwezo wa mtu kuingia hata maji yakiwa. So vile sasa wengi hawapendi matope, sasa hii ndio modern beach floating restaurant ambapo tena watu wengine wana phobia, wanaogopa nini, they can view because the scenery, the mangroves zina attract. Iko 240 meters. This is the first section, so we can proceed and tume stretch yote very strong using casuarina tree. That's why now we were doing the logging. Na hii ni eco restaurant kwa sababu itakuwa na mambo ya kufundisha watu mazingira, pia kutakuwa na chakula, pia tamaduni na mafunzo yanapatikana hapa. Kwa hiyo then the scenery whereby mtu anakuja na relax, itakuwa na walk path ile unaweza tembelea bila kuwa na wasiwasi kwa shughuli kama hiyo. Uzuri wa hii itakuwa ina attract visitors tukifanya ikiwa ni round ama circular economy, utapata wachezaji wakicheza wakiwa wamechoka, wanakuja wanajivinjari mahali kama hapa, na wengine wanaingia kwa maji wanapata burudani. Pia chakula kitaandaliwa mahali kama hapa, unapata it's a consistency of investment in terms of what we do and how we do it. We do mangrove. Sasa ile system umeona pale ya kusupport bolting will be done to make sure that it is strong. Hizo bolts zikimalizika zinawekwa grease ndio maji yakiingia zisije zikawa zina rust. But miti yenyewe ikishajipanda hapo iko very strong. So to enable people to walk.
Merlin le prince aloba tala ndenge nakoma kolelaka Gachel Kisoka.
Tuko na over 1 million seedlings za mangrove. The proof should be very clear to everybody here because they stretch from here to the farthest corner. All these are mangrove. When we said our resource center together with the organization like this can produce 100,000 seedlings, this is practical. They are already here. We are looking for people who are supporting the climate works to even purchase all these, because as we speak, they are over 1.2 million. Meaning, if we could be selling each at 50 shillings, we would be talking of a 50 million plus. And this one is done by women together with the children in Bridge of Hope, incorporating them as we teach them about the climate change mitigation and adaptation. Inakuwa ni practical because they come and do their work here. Ime stretch mpaka kule and also to the other side of the father restaurant.
Amour ezwi bapanne sèche, catastrophe d'amour. Nabeli prister panne sèche bolingo, motema eza na besoin carburant d'amour. Maboko na yo berceau na ngai onalukaka Claude.
Sasa hiyo ndio ile system nilikuwa nakuonyesha, piping or system ya piping. We use pipes and make them suspended like this. Inafunikwa, inakaa kama zile ziko pale. I think we'll be able to get a side view ya pale. But the most interesting thing is how these restaurants will bring change not only to the members but also to the community. One, this will be a center for education about the ecosystem, all the marine works, especially now the environment care. This place is very cool, as you can experience, and it will be good for tourists to come or visitors to visit. As they learn, they also enjoy the cool environment, free from chemicals or dust. So these will act as all-weather supporters, whereby the suspended restaurant will have the canopy, people can eat, people can enjoy. We will have boats next to this park, whereby people will be enjoying the water sports, including jet ski riding and also boat riding. The scene for this area is very good because everything is natural. So these are the extension of the mangrove seedlings in our nursery, as you can see. That's why we even say they are over 1.2 million. And some we donate, some we sell. But the most great thing, we want support for them to be bought so that we continue finishing our product. Generally, when we talk of Bridge of Hope CBO Kenya, in conjunction with Jomvu Women in Fisheries and Culture, and the entire organizations within the Jomvu, it is to complement the work that we intend to do, to make sure that jobs are created. This hotel will have cooks, this hotel will have security, this hotel will have suppliers, this hotel will have captains, this hotel will have the specialist chef, this hotel will have people like a receptionist, this hotel will also have people from who are doing media and many other things that will be here, like teachers. That's why we say it is only a unique thing that is going to bring change to this Jomvu and beyond. When we have visitors coming and they want to enjoy the scene, they are brought to this place. So completing of this structure is our great desire, so that learners will learn marine works or marine blue economy activities practically, because some places will act like a conference. People will be taught directly. If it is fish farming, like this caging you can see, they will learn from it directly. And that kuna matope sahi, I could have done the sampling. Cages zile wametengeneza, utaambiwa one set is 100,000, and when you are doing production cost to cost, to us it's almost 28,000. With the resource center complete, we'll be getting hands-on activities and experience, and this is going to attract even the tourists to come and also make people earn money and change their lifestyle, especially children. The parents will be able to pay for their school fees for their learners. Pia watoto wata gain practical skills because kama wakifundishwa mambo na fishing, watakuwa wanafundishwa sustainable fishing hapa, mambo ya coxswain wataisomea hapa. So this restaurant is a very unique structure that we expect upon completion it will be a center of great change. And this is our call to tourists and investors to join hands and make Kenya great as we start from Jomvu and other areas within our locality. Kuza iko na advantage ya kuwa yenyewe itatengeneza mandhari, pia ni chakula ya wanyama wengine kama vile crabs, ni makao ya wanyama kama vile ndege, butterflies pia wako hapa. Pia kuna faida kubwa ya mangrove Mahali sasa tumeanza kupata samaki wakiwa wengi kiasi kutokana na hizi mangrove, because kama hizi unazoziona ni sisi tumepanda tu juzi juzi. Meaning when we do the restoration here, the breeding sites for fish will be encouraged and be great. Then tukitumia miti kama hii, tunatumia miti ambayo haina chemicals, haijatreatiwa na chochote, ndio iweze isiharibu the ecosystem. That gives the overview of our site. Jina langu ni David Mutugi ambaye ni mkurugenzi mkuu katika kikundi cha Bridge of Hope CBO Kenya ambacho kiko maeneo ya Jomvu hapa. Tunashirikisha mafundisho ya wanafunzi kama vile michezo, utunzaji wa mazingira, masomo ya mtandao, uongozi na pia biashara. Muungano huu ni wa kuleta maendeleo ya moja kwa moja kwa wanafunzi na wanarika wanaotoka shuleni ama wale ambao wanamaliza shule, kwa sababu mafunzo ambayo wanayapata katika Bridge of Hope ni mafunzo ya moja kwa moja. Mfano, wale ni wachezaji, wakijua kucheza, wana uwezo wa kujiunga na clubs tofauti tofauti ili wafanye michezo kule, na michezo ambayo wengine watakuwa wakifanya ya kulipwa. Kando na hayo, mafunzo mengine kama vile ya mtandao, wanajifunza mambo ya branding na production, media na mambo yote wanayafanya kupitia huu mwavuli wa Bridge of Hope. Jambo lingine ni kwamba mafunzo ya kutunza mazingira kama vile ambavyo mnayaona hapa ni ushirikiano na vikundi vingine kama vile kikundi cha Jomvu Women in Fisheries and Culture ambacho pia ni mwenzetu katika maendeleo ya Jomvu, sababu ni kikundi ambacho kinahusisha kina mama na wazee katika eneo hili ambao ni wavuvi na ambao ni watu ambao wamebobea katika utunzaji wa mazingira. Kwa hivyo vikundi hivi vyote viwili vinafanya kazi kwa pamoja ili kuleta maendeleo ya moja kwa moja. Upande wa Bridge of Hope, ukipeana mafundisho, Jomvu Women in Fisheries and Culture inafanya practical. Mfano hoteli kama hii ambayo haijakamilika, tumefanya eneo hili liwe ni la mafunzo ya blue economy ama uchumi samawati, ambapo watu watafundishwa mambo na fishing, mambo na boat making, culture, mambo na pia coxswain na kutengeneza vifaa vya uvuvi na pia mambo na tourism. Watalii wakija wanatembezwa maeneo tofauti kama vile ambayo mnavyoona hapa, na pia mandhari wanafurahia. Swala ambalo ni kuu katika mazungumzo haya ni kwamba tunatafuta wafadhili ambao watatusaidia kukamilisha hili jengo. Tulifadhiliwa na mradi wa KEMFSED ambapo pesa ambazo zilitolewa kwa na kile kikundi ni 2.6 million ambazo kiwango chake kimoja kilikuwa kitengeneze cages na zingine zilinunua tu material na ikafikisha ili jengo mahali ambapo mnaona limefika. Limefika 70% kwa sababu limebakisha tu mbao za kuwekwa zile steppers na pia makuti na bolting na lighting na inaanza kufanya kazi. Kwa hivyo mwito wangu sahihi kwa wahisani ni kuwa iwapo kuna wale ambao wana uwezo wa kufinance miradi kama hii, wanaweza kuja wakaona moja kwa moja, wakajitokeza, tukashirikiana na wao, tukafanya agreement ili eneo hili liwe linaanza kuzalisha mazao. Kwa mfano, tunapopata tukifundisha wanarika wengi mambo kama ya fishing, uvuvi utaimarika na pia kipato kitakuwa kinapatikana moja kwa moja kama vile kina mama karanga. Faida ya value addition ambayo itapatikana moja kwa moja hapo ni kuwa kile chakula kitatumika na watu kujenga afya, na pia wachezaji kama wale watuko nao watakuwa wakipata afya nzuri. Itazuia magonjwa kwa kuwa wengi watakuwa wakipata ile lishe bora. Kando na hayo, watalii wakija eneo hili si kama vile beach zingine ama zile ufuo zingine. Hapa ni mahali ambapo kunahitaji hili daraja ama hoteli ambayo imeinuliwa ili kama maji yamejaa watu wanaweza kuwa wakipata burudani mahali kama hapa. Hiyo itakuwa ni ya kurahisisha watu wa eneo la Jomvu Na wageni wengine ambao watakuwa wanatembelea maeneo kama haya wasitembee mbali sana, ili wakaribie hapa wafanye wazuru na wapate furaha hapa. Tutakuwa na maboti ambayo yatakuwa yakifanya boat riding, tutakuwa na water sports activity, michezo ya majini, na tutakuwa na swimming ambapo watu wa hapa watakuwa na zile life jacket kuzuia mambo kama vile maafa. Training ya water safety itakuwa ikifanyika hapa. Kutakuwa na section ya conference ambapo watu watafundishwa mambo na water safety. La mno ni kwamba blue economy ambayo imekuwa sasa ni pillar ya maendeleo nchini Kenya, yote tutakuwa tukifundishia hapa. Tunafundisha kwa sababu tunachanganya CBC ambayo ni saini CBE ambayo imehimiza watu wafundishwe na wapate practicals. So tukiwa na community engagement, kama vile sisi ni walimu, tunafanya inakuwa ni practical. Watoto wanasoma darasani, wakija kwa Bridge of Hope wanapata yale mafunzo ya moja kwa moja, na wakija hapa kwa Jomvu Women wanapata real life experience. Kama ni kutunza mazingira, wanapata kufanya mambo kama hayo. Kwa hivyo ni mwito wangu tu kwa wale wahisani wajitokeze, tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu unaweza ukawa na ideas nyingi sana ila ukawa hauna finances, na kunaye mwingine ni investor anaweza kuwa na finance, lakini kitu kama hii practical iko hapa inaweza kusaidia. Hapa tuko na lease agreement na national government ya 25 years ambayo iliapproviwa. Kenya Forest Service wametupatia barua, tuko na permit za kila kitu. Huu ni mwaka wa pili tukiwa tuko na hiyo permit. Tumerudi nyuma kidogo tu kwa sababu ya kuwa hatuna hiyo finances ya kumalizia. Kwa hivyo ni mwito wangu tu kwa wahisani wajitokeze, na tunapoendelea ni ujumbe spesheli nampatia mbunge wa eneo la Jomvu, Mheshimiwa Badi Twalib, ambaye amekuwa msingi bora zaidi katika shughuli zote tunazozifanya. Eneo la Jomvu amejenga mashule. Eneo la Jomvu pia ameunganisha vikundi vingi ambavyo vimefadhiliwa na vinaendeleza mambo tofauti tofauti. Ujumbe wetu spesheli ni vile ambavyo alitusupport tukaenda Nairobi, tukashinda vikombe na tukapata nafasi ya kujiunga na muungano ambao unaenda sasa Tanzania mwaka ujao mwezi wa 8. Shukrani zetu za dhati zimfikie yeye kwa sababu alionyesha umahiri pale ambapo alituunga mkono, ingawaje ujumbe ulimfikia kwa muda mfupi. Ninampongeza sana mbunge Mheshimiwa Badi Twalib kwa kuwa lile jambo alilichukulia kwa nguvu, na miradi kama hii pia akiipatia support nyingine itakuwa sasa inakuza eneo zima la Jomvu, kwa sababu vijana watapata kazi, kutakuwa na usalama pale ambapo watu watakuwa nafaidika. Kwa hivyo maendeleo ya Jomvu kwa jumla, barabara vile ambavyo anazitengeneza, shule zinajengeka, hospitali ameshika mikono huko, na pia masoko ambayo yanajenga, yatakuwa ni mambo ambayo kwa ujumla yanaendeleza maendeleo ya Jomvu. Kwa hivyo ni kongole kwako Mheshimiwa Badi Twalib kwa nguvu, umoja, upendo ambao umeushirikisha katika mambo ya kukuza Jomvu. Resource Center ile ambayo tunataka kujenga ya Bridge of Hope, na muungano kama huu wa Jomvu Women in Fisheries and Culture utakuwa unapeperusha jina lako juu, na unapotafuta marafiki, viongozi wengine mnakuja kuzuru, utakuwa unajionea fahari kubwa kuwa miradi kama hii imepatikana katika eneo lako ambalo ni Jomvu Sub County. Kwa hivyo tunakupongeza sana na Mungu akubariki na azidi kukuletea neema pia unapoleta wahisani wengi na watu wote, investors na tourists katika eneo la Jomvu.
Jina langu ni Sharon Karugu. Mimi ni secretary wa kikundi cha jamii Bridge of Hope CBO Kenya. Kando na hayo pia mimi ni mwalimu professionally. Mimi nafunza katika shule ya Badi Twalib. Na tukija upande huu wa kuwa muhusika kamili katika kikundi cha jamii Bridge of Hope, tuko na pillars kadhaa ambazo tunafanya pale. Tuko na games and sports, tuko na CBE implementation, leadership and governance, blue economy, ICT.
Sasa katika activities zetu zile tuko na challenge kidogo katika maeneo ya Resource Center. Tunaomba wafadhili, tunaomba wahusika wema katika kusaidia sisi kupata Resource Center ili tukaweze kufanya shughuli practically zile za CBE implementation, kile ambacho watoto wanasoma shuleni wakaweze kufanya practically pale, kama ni masomo ya pre-technical, kama ni masomo ya creative arts. Pia tungependa sasa katika Resource Center pia, kando na CBE tunafunza mambo na digital literacy, hiyo ni mambo na ICT, na katika mwaka mpya wa 21st century tuko na kitu tuitacho artificial intelligence. Itakuwa vyema kabisa, itaweza kuweka wanafunzi wetu katika kipaumbele kujua yale yanayoendelea katika dunia yetu na pia katika taifa letu la Kenya. Bali na kuwa muhusika katika kikundi cha jamii, mimi pia ni mwanabiashara na niko na kampuni yangu itwayo Karasha Company. Mimi katika Karasha Company director, na Karasha Company inahusika na ukuzaji wa utamaduni na uboreshaji pia wa mazingira yetu. Sasa ningependa pia kuwaalika ama kuwaita wasichana wenzangu waweze kuamkia mwamko huu mpya katika utunzaji wa tamaduni, katika ujiusaji katika vikundi vya kijamii. Manake jamii ikikua, taifa lote limekua na tunainuka mbele pamoja. Nasema ni asante pia kwa mbunge wetu Mheshimiwa Badi Twalib, alituunga mkono, alitushikilia pale katika safari yetu ya kwenda Nairobi katika kikundi cha Bridge of Hope Kenya. Tunasema ni asanti kwa umoja uliotuonesha, tunasema ni asanti kwa upendo huo.
Kwa mawaziri wote nchini Kenya na viongozi pamoja na rais naibu wake, ningependa Mheshimiwa Badi Twalib awaalike waje hapa wafanye michezo kama vile sports ama water sports, vile boat racing. Eneo hili la Jomvu ama hii creek ya Jomvu, Mission Creek, ina umaarufu kwa kuwa mawimbi yake huwa si makali kama vile ya kule Bahari Kuu. Kwa hivyo ni ombi langu Mheshimiwa Badi Twalib pamoja na Mheshimiwa Joho ambaye alitembelea eneo hili akaona, na viongozi wengine wanapata fursa ya kuja kutembelea maeneo kama haya. Ninamwamini sana Mheshimiwa Badi Twalib, najua hilo jambo ukilitilia mkazo utapata hapa patakuwa na ujenzi wa hayo maboti na jet ski. Na tunataka kueleza kwamba boti zetu zile tunataka zitumike hapa zitakuwa ni zile zinatumia sola, kwa sababu jua hili ni kali, badala ya kuwa na gharama ya mafuta tunataka tulete mwamko mpya ya e-boats ambazo model tushatengeneza, inahitaji tu ufadhili kidogo ili watu waje waone boti ambayo inaendeshwa kwa kutumia miale ya jua, solarization, kama vile pikipiki zimezinduliwa na Mheshimiwa Rais, pia magari yamepatikana vile, na sasa mabasi juzi yamezinduliwa yale ya kutumia sola.